Jana mkoani Kagera huko Bukoba imechezwa mechi moja ya ligi ya NBC ambapo ilikuwa inawakutanisha Kagera Sugar ambao walikuwa wenyeji wa Simba Sport Club, na mechi hiyo ilikuwa ni nzuri sana na ilikuwa na mvuto mkubwa sana na imeisha kwa Simba kupata magoli 5 kwa magoli 2. Ukiangalia mechi zinaonekana sasa hivi zimeanza kuwa nzuri na timu zimeanza kuwa na ushindani mkubwa sana. Ukiangalia mechi ya nyuma ambapo mtani wake Yanga alicheza na Mashujaa iliisha kwa goli 3-2. Hii nayo ya jana imeisha goli 5-2. So ukiangalia ni kama clean sheet sasa hivi kwa hizi timu kubwa imekuwa ni ngumu kupatikana, japo ushindi ndio wanapata, lakini clean sheet kupata imekuwa kama ni kazi ngumu. Na ni mechi ambayo ilikuwa nzuri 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 sana. Magoli ya Simba yalifungwa na Kapombe ambaye alifunga goli la kwanza, lakini goli lingine likaja kufungwa na Ahoua, Charles Ahoua. Lakini goli lingine la Simba limekuja kufungwa na Ngoma, wakati goli mbili za Simba ambazo zimebaki zimefungwa na striker refu kweli kweli, namaanisha Jesse Mkwala, ndo magoli ya Simba yalifungwa hivyo. Lakini ukiachana na mechi hiyo kuwa na mvuto wa namna yake, jinsi ambavyo timu zilikuwa zinashambuliana, hususan Simba walivyokuwa wanashambulia kama nyuki lango la Kagera Sugar, ni uwepo wa Elie Mpanzu kwenye uwanja. Wengi walitamani kuona kiwango chake na maneno aliyokuwa anazungumzwa juu ya kipaji chake, lakini pia how he play. So wengi walikuwa na shauku hiyo na jana wameona, na ni kweli Mwamba ni fundi, ni fundi kweli kweli. Mwamba jana dakika alizozipata ameonyesha kwamba ni mtu wa namna gani, na ni kwa nini Simba waliweza kumpambania mpaka mwisho wakamchukua. So hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo soka letu la Tanzania linakuwa kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Mchezaji hata ambaye muda mwingine huwezi kuona kama anastahili kucheza kwenye ligi yetu, lakini anacheza kwa kiwango cha Elie Mpanzu. Sitegemei kama angekuwa anacheza Bongo mpaka sasa hivi, ila kwa sababu ligi yetu imekuwa na pesa ipo, wachezaji wanavutiwa na ligi hii, na ndio maana wanasaini mikataba. So Elie Mpanzu jana amecheza vizuri. Vitu ambavyo nimevidetermine kwake kwa haraka haraka kwa jana tu ambapo nimemwona anacheza ni jinsi anavyopokea mpira, yuko vizuri, jinsi anavyo control mpira, yuko vizuri, pasi zake ni accuracy, lakini dribbling zake ni ziko vizuri, na maanisha ukokotaji wa mpira anakokota vizuri, lakini pia timing yake iko vizuri. So ukiwa na mchezaji wa namna hiyo ni vitu vichache tu ambavyo wanatakiwa kuviongezea. Japo jana hajafunga ila alikuwa anakaribia kufunga, lakini ni ubora wa Chalamanda golikipa wa Kagera ndo ambao ulizuia Elie Mpanzu kufunga jana, lakini ni mwamba ambaye anacheza vizuri, yuko vizuri. So Simba naweza nikasema wamepata mchezaji mzuri sana na ni usajili mzuri kweli kweli kwenye hili dirisha dogo la usajili ambao Simba wameufanya wa Elie Mpanzu. So kitu kilichotokea jana ndo hicho, na leo ligi tena inaendelea kwa mtani wake Dar es Salaam Young Africans ambapo leo anaenda kukutana na Tanzania Prisons. So tutashuhudia ni kipi ambacho kitatokea. Huku Dube amewaka, lakini pia timu yenyewe imeshaanza kuorganize, imekaa vizuri kwa mechi ya mwisho ya juzi imecheza vizuri. So tutajua ni kipi ambacho kitaenda kutokea leo kwenye mechi hiyo ambayo itachezwa muda wa saa 10 kwenye uwanja wa KMC.